Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na bado tunakujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini tunamtazama Friedrich Merz, kansela wa Ujerumani, ambaye wakati huu anatazama namna ya siasa za Ulaya, akisema kwamba hali ya ubora lakini pia nafasi ya Ulaya ulimwenguni inazidi kupungua na ana wasiwasi huo. Kansela huyo anaeleza hayo huku akisema kwamba sasa ni wazi hawana uwezo wa kumwekewa mashinikizo ya kutosha rais wa Urusi Vladimir Putin ili amalize vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz ameonyesha wasiwasi kwa kile alichokisema ni hali ya Ulaya kutochukua nafasi inayostahili kwenye jukwaa la dunia kulinda maslahi yake. Kansela Merz amesema kwamba moja kati ya udhaifu ambao nchi za Ulaya zimeonyesha ni juu ya kumdhibiti rais wa Urusi Vladimir Putin. Ni ukweli usiopingika, mataifa ya Ulaya yameshindwa kumdhibiti Putin. Hata wakati huu anaendeleza vita vyake huko nchini Ukraine, ni kwa sababu mataifa ya Ulaya hayana uwezo wa kuweza kupambana dhidi ya Putin. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kitendo cha mataifa ya Ulaya kushindwa kumdhibiti Putin si kwa sababu ya nguvu kubwa aliyokuwa nayo, lakini pia ni hali ya uchumi wa mataifa hayo ya Ulaya. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba miongoni mwa changamoto zilizopo katika mataifa ya Magharibi kushindwa kuidhibiti Urusi ni kutokana na kwamba Urusi ina rasilimali nyingi, lakini pia rasilimali hasa za mafuta pamoja na gesi ambayo ni muhimu kwa mataifa hayo ya Ulaya. Ikumbukwe baada tu ya kutokea kwa vita ni Ujerumani ya Olaf Scholz, wakati huo akiwa kansela wa Ujerumani, lakini pia akiwa moja kati ya viongozi kuu katika Umoja wa Ulaya, lakini pia katika NATO, ambaye aliahidi kwamba atahakikisha wanapambana vilivyo na Urusi ya Vladimir Putin, huku akiwekwa vikwazo ikiwa ni pamoja na kuhakikisha mataifa hayo hayanunui mafuta, lakini pia hili limekuja kuwayumbisha kiuchumi. Ikumbukwe wakati huo mataifa hayo yalikuwa yametoka katika hali mbaya ya ugonjwa wa COVID-19, lakini namna ambavyo walizidi kuweka mashinikizo kwa Urusi ndivyo ambavyo hali za uchumi katika mataifa hayo zilizidi kushuka. Kwa mfano nchini Ujerumani, Ujerumani ilikuwa na viwanda vingi ambavyo vilikuwa vikitegemea nishati kutoka nchini Urusi, lakini ilitokea viwanda vingi vikafungwa katika miaka ya vita kuanzia 2022, na hivyo hata baadhi ya wananchi walikosa ajira kutokana na kufungwa kwa viwanda. Merz amesema hayo wakati wa mahojiano na kituo rasmi cha habari cha chama chake cha CDU TV. Kiongozi huyo wa Ujerumani amevitaja vita vya Ukraine ikiwa ni mfano na kielelezo kwamba Ulaya kwa sasa haina uwezo wa kumwelekea na kumwekea shinikizo la kutosha rais wa Urusi Vladimir Putin. Kadhalika, Merz amesisitiza kuwa bara hilo linapaswa kuwa na msimamo thabiti na wa pamoja katika kulinda maslahi yake ya kiusalama, kiuchumi na kidiplomasia. Kansela huyo ameongeza kwamba Ulaya inaitegemea sana Marekani. Licha ya wasiwasi wake, Merz amekaribisha mwanga mpya wa mshikamano wa nchi za Ulaya. Kuitegemea Marekani nako ni tatizo kwa nchi za Ulaya. Ikiwa mataifa haya yataamua kushikamana, basi hata hayataitegemea Marekani na yatakuwa na uwezo wao binafsi wa kuweza kukabiliana na kuweka mashinikizo kwa Urusi. Mataifa hayo yalifikia hatua yamewekewa ushuru mkubwa na rais aliyekuja madarakani katika mwaka huu, Rais Donald Trump, mashinikizo ambayo watu wa Magharibi wameyaona ni kama unyanyasaji kwa mataifa yao. Hata hivyo, kwa upande wa Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, amesema baada ya miaka mingi uhusiano mbaya wa kansela wa zamani Olaf Scholz kuanza upya kwa mafanikio kunaweza kutumika kama nguvu ya kuimarisha Ulaya. Amesema anaamini kwa ushirikiano kati ya Ufaransa na Ujerumani ya sasa ni wazi wataweza kuratibu kikamilifu na kuanzisha Ulaya imara zaidi katika sekta ya uchumi, biashara na sarafu. Hata hivyo, amesisitiza umuhimu wa mhimili wa uhusiano wa nchi hizo mbili kati ya Ujerumani na Ufaransa, lakini pia na Uingereza, kwamba wanaamini mataifa haya ndio ambayo yataibeba Ulaya. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia mtazamaji, na endelea kuwa nasi wakati wote.